Yes, ni tarehe 18 ya mwezi wa 5 ya mwaka 2003. Mnyama mkali Simba Sports Club aliweza kufanya makubwa kunako nchi ya Misri katika jiji la Cairo baada ya kumtoa bingwa mtetezi Zamalek kwa mikwaju ya penalty, kwa maana penalty ilikuwa ni 3-2. Hii ni baada ya Simba kuweza kupata ushindi wa goli moja akiwa nyumbani na kwenda kupoteza goli moja akiwa ugenini. Juma K Juma ama Juma Kaseja aliweza kusave penalty zake mbili safi kabisa. Jina langu ni Yusuf Katalambula, hii ni Data Sports TV. Leo hii nitakuwa naye Yusuf Katalambula. Kubwa zaidi tutaenda kuiangalia Simba Sports Club ya mwaka 2003 2004. Je, itafanya yale makubwa ambayo yalifanywa na Simba ya mwaka 2002 2003 katika nchi ya Misri katika jiji la Cairo dhidi ya Al Ahly safari hii? Naye ni bingwa mtetezi vile vile, kama vitu fulani hivi vinashabiana. Lakini kubwa zaidi ni maswali matatu ambayo tunajiuliza. Mwenzangu hapa Yusuf Katalambula, yeye atajibu maswali haya. Swali la kwanza tunataka kujua anaipa asilimia ngapi Simba Sports Club kuweza kumtoa Al Ahly na kuingia hatua ya nusu fainali. Lakini swali la pili ambalo tunataka kujua kutoka kwake, je, ikitokea Simba akatolewa kwenye hatua ya robo fainali katika michuano hii ya CAF Champions League, je, atakuwa amefeli au je atakuwa ana mtazamo gani kuhusiana na hiko ambacho kama kitatokea? Lakini swali la tatu, je, Simba aboreshe eneo gani kulifaa mchezo wa kwanza ambao wao wamecheza na vile ambavyo wameiona Simba pia alivyoiona Ahly? Je, Simba aboreshe sehemu gani inaweza ikamfanya yeye akaweza kupata matokeo mazuri na mwisho wa siku kuweza kuingia hatua ya nusu fainali? Hii ni Data Sports TV, najitambulisha tena, jina langu ni Yusuf Katalambula. Bwana Yusuf Katalambula, upo vizuri? Nipo vizuri, namshukuru Mungu. Naona Pasaka hii tupo ofisini, mzigo unaendelea kwa maana kazi inaendelea bwana. Pacha bwana, naona pacha leo Pasaka, lakini naona umekuja. Watazamaji wetu bwana wanahitaji kila siku kupata kitu kipya. Kwa hiyo sikukuu kama hizi tunaachia wao wa enjoy. Sisi bado tunakuja kazini, tunaweza kuzalisha kila kile ambacho kinatokea huko mitandaoni na huko michezoni, tunawajuza wao na wao wanaendelea kuenjoy, na kubwa zaidi waendelee kufuatilia Data Sports kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Bwana ni Yusuf Katalambula huyo. Sasa moja kwa moja inamtupia kijiti yeye aweze kutujibu maswali matatu hayo ambayo wengi mimi na wewe tunajiuliza. Bwana Yusuf Katalambula, tupeleke ama tupitishe kwenye hayo maswali matatu kama vile ambavyo mada yetu leo hii inahitaji wewe uweze kutujibu maswali hayo. Labda niende moja kwa moja kujibu maswali ambayo umeniuliza. Swali la kwanza kuhusiana na klabu ya Simba Sports Club, kwa asilimia ngapi unawapa wao kuweza kufuzu hatua ya nusu fainali? Kwa upande wangu mimi Simba nawapa asilimia 40 kuweza kufuzu hatua ya nusu fainali. Kwa nini asilimia 40 na kwa nini isiwe zaidi ya 40 na isiwe pungufu ya 40? Ukweli ni kwamba Simba wanakutana na timu ngumu, na mbali ya ugumu pia timu ambayo ina rekodi nzuri, lakini timu ambayo kuona wametoka robo fainali sidhani lini ilitokea kitu kama hicho. Kwa maana hiyo kwamba Simba wanakutana na timu ambayo target yao namba moja ni kulichukua kombe hilo, ilhali wao target yao ni kuingia hatua ya nusu fainali. Hii inanifanya mimi nipunguze asilimia kwa klabu ya Simba kuweza kuingia hatua ya nusu fainali na asilimia hizo kuzipeleka kwa mpinzani wake kwa maana Al Ahly. Lakini unaweza ukajiuliza kwa nini Simba sijaipa chini ya asilimia 40? Ni kwa sababu miezi mitano iliyopita Simba aliweza kucheza naye Al Ahly katika kombe la African Football League na Simba aliweza kutoa sare ya goli 2-2 katika uwanja wa nyumbani, lakini walipoenda kule Misri Simba akaweza kutoa sare ya goli 1-1. Hii ina maana kama ingekuwa anacheza michuano ya UEFA Champions League, kwa maana wao wamelitoa goli la ugenini, kwa maana Simba angeenda katika changamoto ya mikwaju ya penalty, na kama tunavyojua mikwaju ya penalty haina wenyewe, kwa maana Simba pengine angeweza kufuzu kuingia hatua inayofuata. Kwa hiyo kutokana na Simba wao kuweza kupata fainali katika hatua hiyo ambayo ilikuwa robo fainali kama hii huko ugenini, bado Simba anaweza pia akafanya makubwa, kwa sababu wakati Simba anapata sare huko Cairo dhidi ya Al Ahly, kuna baadhi ya nyota ambao walikuwepo na key player na kwa sasa hivi hawapo. Namzungumzia Aliou Dieng alikuwepo, kwa sasa hayupo. Imamu Ashur alikuwepo, kwa sasa hayupo. Lakini golini El Shalawi alikuwepo, kwa sasa hayupo. Yasser Ibrahim hakuwepo, alikuwepo, kwa sasa hayupo. Kwa maana Al Ahly inaenda kukosa wachezaji wao wanne ambao mechi ya kwanza walikuwepo, mechi hii hawakuwepo. Kwa hiyo Simba kama watachanga vizuri karata zao, pengine asilimia 40 wanaweza kazitumia vizuri, pengine inaweza ikaongezeka, kwa sababu nimeweka tu asilimia na wala sijaweka uhakika. Kwa maana Simba anaweza pia akaenda huko akafungwa akatoka, lakini pia anaweza akatoa sare akatoka, na pia anaweza akashinda akatoka. Lakini kwangu mimi asilimia zao ni 40 tu za Simba wao kuenda nusu fainali, na asilimia 60 nazipeleka kwa klabu ya Al Ahly wao kuweza kufuzu kuingia hatua ya nusu fainali. Pengine anaweza pia akaenda hata fainali na kulibeba kombe kabisa, kwa sababu tumemzoea Al Ahly kufanya hivyo. Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, umetaka kujua ikitokea Simba akafungwa au akatoa sare akatolewa katika hatua hii ya robo fainali ambapo tumezoea mara zote kumuona akiishia hapo, je, atakuwa ameferi? Kwangu mimi bado Simba hajafeli, ila Simba namuweka kwenye mwendelezo wa kupambana kukitafuta kitu ambacho yeye anakitafuta. Ujue kila kitu ni process. Huyu Mamelodi ambaye anasifiwa katika miaka yote ya ubora wake, kombe la CAF Champions League amelichukua msimu mmoja tu wa mwaka 2016. Lakini mara zote amekuwa akitoka hatua ya nusu fainali, hatua ya robo fainali, na wanaomtoa ni hawa hawa tu. Alishawahi kutolewa na Petro di Rwanda. Petro di Rwanda huyu, lakini ya Angola. Lakini pia amewahi kutolewa na Wydad Casablanca, Wydad ambaye watu wengi ni msimu uliopita tu ambaye pengine anamuona amekuwa ni mtu wa kawaida, lakini pia mara kadhaa amekuwa akitoka katika hali ambayo watu wengi hawaamini kama Mamelodi anaweza akatoka. Kwa hiyo bado naiona Simba nayo ipo katika njia hiyo hiyo katika mwendelezo wa wao kuweza kuitafuta nusu fainali. Kwa bahati mbaya Simba amekutana na timu ngumu Al Ahly. Kumtoa Al Ahly I say ni mtihani mzito, kwa sababu namkumbuka Al Ahly wa msimu uliopita alikutana na moja ya timu bora. Watu wengi waliamini Raja Casablanca anaweza akawa bingwa wa CAF Champions League msimu uliopita kutokana na uwezo aliokuwa nao. Raja Casablanca anaenda kucheza na Simba Sports Club kwenye dimba la Mkapa. Watu wengi wanaamini kwa Mkapa hatoki mtu, lakini kamfunga Simba goli 3. Kitu ambacho Ahly mwenyewe mara kadhaa kuja kwa Mkapa kupata ushindi na kuwa ngumu. Ndio msimu huu amepata ushindi tena goli 1. Lakini Raja comfortable anampiga Simba goli 3. Wakati huo Al Ahly anasuasua. Al Ahly alihitaji kupata huruma ya Al Hilal dhidi ya Mamelodi Sundowns huko Sudan Khartoum, ambapo wakaamini kwamba Al Hilal alikuwa anahitaji kupata ushindi tu nyumbani ili yeye aweze kufuzu hatua ya robo finali, yeye na Mamelodi. Anapata penalty, anaenda kukosa. Al Ahly baada ya ile kukosa akaona nafasi iliyobaki ni yeye ashinde tu nyumbani aweze kuingia hatua inayofuata. Kweli aliweza kupata ushindi wa goli 3 akamtoa Al Hilal na yeye Ahly akaenda robo finali mpaka kwenda kuwa bingwa wa michuano hiyo. Na ubingwa huo katika robo finali alikutana na huyu Raja Casablanca ambaye alikuwa anaonekana bora, akampiga home and away. Mwisho wa siku yeye akaenda hatua ambayo inafata. Kwa hiyo Simba amekutana na timu ngumu sana. Kama Simba angekutana na Petro, angekutana na timu kama ASEC, timu kama Esperance, ningemdai Simba yeye kwenda nusu finali. Kama angefungwa ningesema amefeli, lakini kukutana na Al Ahly bado mimi kwangu mimi naona bado Simba hajafeli, bado ana wakati wa yeye kuendelea kujipambanua, kwa sababu wakati anajipambanua anakuja kukutana na kigogo, anakuja kukutana na mlima mrefu wa yeye kupanda. Kwa hiyo bado wana Simba anahitaji kuwasapoti wachezaji, benchi la ufundi pamoja na wote ambao wanahusika wao kusukuma gurudumu mbele la klabu ya Simba Sports Club. Wapambane, kama atafuzu itakuwa amefanya kazi ya ziada, lakini kama atashindwa kufuzu basi wajipange kwa msimu ujao. Kama msimu ujao atakutana tena na Al Ahly, hapo pia nitawadai nusu finali, lakini kwa msimu huu Bado mimi naona hawajafeli, wapo katika mchakato wa wao kuweza kwenda hatua inayofuata. Swali la tatu ambalo uliniuliza kuhusiana na Simba Sports Club, kwamba nilikuwa ninasemaje swali la tatu?
Simba aimprove vipi?
Okay. Swali la tatu umeniuliza kuhusiana na Simba improve sehemu gani ili aweze kufuzu kuingia hatua ya nusu fainali. Hili lipo wazi, watu wote tuliangalia mchezo wa kwanza ambao ulipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Simba aliweza kupoteza kwa goli 1-0, goli ambalo makosa ya kibinadamu yalitokea kwa mlinzi wao tegemezi, kwa maana Henock Inonga kushindwa kuondoa mpira katika eneo la hatari mpaka wao kuweza kuruhusu goli ambalo lilifungwa na kiungo wa klabu ya Al Ahly ambaye hapati nafasi mara kwa mara kucheza, kwa maana akiwepo Aliou Dieng, nazungumzia Kuka ambaye ndiye alifunga goli lile moja na kufanya Al Ahly waondoke na ushindi wa goli 1-0. Simba mchezo ule walikuwa na uwezo wa kufunga goli tatu, kwa maana Simba angeondoka na ushindi wa goli 3-1, lakini eneo ambalo lilifanya Simba washindwe kuondoka na ushindi huo ni eneo la ushambuliaji. Kulikuwa na makosa mengi sana ambayo yalikuwa yanafanyika kwenye eneo la ushambuliaji. Kibu Dennis amepata nafasi mara kadhaa, ameweza kushindwa kufunga, lakini pia Saido Ntibazonkiza mara kadhaa amepata nafasi naye ameshindwa. Lakini pia alivyoingia Willy Leandre Essomba Onana naye alipata nafasi moja, lakini siwezi nikamlaumu kwa nafasi aliyopata, ilikuwa ni ngumu, lakini kwa quality ya timu ambayo wanacheza nao Al Ahly walihitaji nafasi ile waweze kufunga, kwa sababu huwezi ukapata nafasi nyingi zaidi unapokutana na mtu mkubwa. Kwa maana nafasi chache ambazo unazipata basi itabidi usibadilishe kuwa magoli. Nafasi hizo Essomba huyu huyu alizibadilisha kuwa magoli dhidi ya Wydad Casablanca, lakini alishindwa mbele ya Al Ahly. Kwa hiyo Simba wanahitaji kuwa imara sana katika eneo lao la ushambuliaji. Hili ndio eneo ambalo wanatakiwa kubadilika kuweza kupata ushindi. Katika eneo la kiungo no doubt walifanya kazi nzuri sana Ngoma, lakini pia Babacar Sall pamoja na Sadio Kanouté walifanya kazi kubwa sana, lakini pia hata baadaye alivyoingia Mzamiru Yassin naye alifanya kazi kubwa sana. Kwenye eneo la goalkeeper Ayub Lakred superb, kazi kubwa sana ameifanya. Eneo la mabeki pia ukiacha kosa la ambalo limetokea kwa Henock Inonga ambao ni makosa ya kawaida ambayo yanafanyika, bado safu yao ya ulinzi ilikuwa ipo imara sana. Kule mbele kwenye eneo la ushambuliaji ndio kulikuwa na changamoto. Pengine labda ubora huu ufanyike vipi? Mwalimu abadilike. Alivyoingia Luis Jose Miquissone kwa dakika chache ambazo amecheza, nimeona amepiga shoot off target mbili ambayo moja ilikuwa almanusla iwe goli. Kama sio ubora aliokuwa nao kipa wa Al Ahly, basi pengine labda tungekuwa tunahesabu ni moja ya goli lingekuwa bora sana kuwahi kutokea, kwa sababu alikuwa eneo la impossible angle akaweza kupiga na mwisho wa siku ikashindwa kuwa goli. Kwa maana mimi ningetamani katika eneo ambalo alikuwa anacheza Kibu Dennis aendelee kusalia pale pale, lakini eneo ambalo alikuwa anacheza Clatous Chota Chama eneo la pembeni pia aendelee kurudi vile vile, lakini eneo ambalo alikuwa anacheza Saido Ntibazonkiza pale ndo kwenye changamoto. Mwalimu safari hii ninge opt Saido Ntibazonkiza atoke asianze, badala yake Willy Essomba Onana akaanza kwenye eneo la namba 10. Wakati huo atakuwa anabadilishana na Clatous Chota Chama. Wakati Clatous Chota Chama anahitaji kufanya ubunifu, basi anarudi kwenye namba 10. Wakati huo Willy Essomba Onana akiwa anahitaji kurun, kwa maana kuwa na spidi kuongezeka mbele, atakuwa anarudi upande wa kushoto. Kwa maana Chama tena akitaka kurudi, Willy Essomba Onana akitaka kurudi kwenye ubunifu, wanakuwa wanabadilishana. Mfumo huu tunaona mara nyingi sana timu za huko barani Ulaya wanafanya hivyo. Arsenal mara kadhaa unaona pale ambapo wakicheza upande wa pembeni, kwa maana Kai Havertz akiwa anacheza kati, pembeni akiwa anacheza Gabriel Martinelli. Kuna wakati unamwona Gabriel Martinelli anakuja kati, Kai Havertz anaenda pembeni. Kuna wakati unamwona pia upande wa kulia, kwa maana Bukayo Saka anaweza akainvite kuingia kati, wakati huo ukamuona mchezaji ambaye yupo pale kinara kama ni Gabriel Jesus au yeyote anarudi pembeni. Kwa maana hivi ndivyo ambavyo wao wanatakiwa Simba waweze kucheza. Pia hii itawasaidia wao kuwafanya kina Rabia mabeki wa kati na Kina Arabi hao watakuwa wanashindwa pia kuweza kuelewa ni nani ambaye anacheza kwenye namba 10 na nani ambaye anacheza kwenye eneo la pembeni. Wakati huo pia nitahitaji Luis Jose Miquissone naye aanze katika mchezo huu kwa dakika 15 za mwanzo, inabidi aanze kwa spidi, alitafute goli, alafu pia arudi kuzuia na angalie uwezekano wa yeye kuweza kupata goli la pili. Kwangu mimi naona hiyo ni mbinu sahihi ambayo mwalimu Benchikha anaweza akaitumia kwa wachezaji hao ambao nimekutajia, na inaweza ikaleta chochote kile, na Simba pengine naweza tukawaona wakaweza kupata goli ama wakaweza kupata ushindi wowote ambao utawafanya wao in aggregate waweze kufuzu kuingia hatua ya nusu finali. Bwana, shukrani bwana Yusuf Katalambula. Ni Yusuf Katalambula huyo ambaye ametupitisha kwenye maswali matatu, kwa maana yeye katoa majibu kama hivi ambavyo umeweza kumsikia. Jina langu ni Yusuf Katalambula. Kwa nyakati zote nilikuwa naye Yusuf Katalambula. Pengine Yusuf Katalambula leo inaweza ikatamkwa mara nyingi, ni utaratibu tu wa kawaida. Muhimu ni wewe kujua kile ambacho kimejiri huko michezoni. Hii ni Data Sports TV, nyuma ya kamera yupo Brian James, na huu ni ubunifu kutoka kwake yeye Brian James.